Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atusahilishie mambo yetu ikiwa tumefika kilele cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa watu sasa hivi wanakimbilia kuitafuta Lailatul Qadri na kunyanyuka usiku, lakini kuna baadhi ya ndugu zetu hivi sasa vile vile wanajitayarisha kwa matayarisho ya sherehe zaidi. Tunapendelea kuweka wazi na kutanabahisha kila mmoja wetu kuwa inakuwa ni makosa ikiwa tutakuwa ni wenye kujishughulisha na Idi kuliko ibada za usiku wa mwezi wa Ramadhani. Na kusudia haya kwa sababu kuna dhawahir au baadhi ya mambo yanayoendelea katika jamii yetu katika hizi siku 10 za mwisho. Utaona watu wanashughulika zaidi na kufanya shopping nyakati za usiku, nguo zaidi, nguo za watoto, mabubui, kanzu na mengine. Katika usiku huu ambapo watu wako misikitini, kuna baadhi watu wanatumia fursa hii kufanya biashara na wengine vile vile wanatumia fursa kama hizi kufanya uasi, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa vijana au wale ambao hawajaolewa au ambao vile vile hawajaoa, ikawa ndio wakati wao wa kupanga baadhi ya vikao visivyokubalika kisheria au kukutana kinyume cha inavyotakikana kisheria. Watu wakakaa faragha kwenye vichochoro au kwenye magari, wakawa ni wenye kuzunguka bila shaka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawakai watu wawili, mke na mume, illa thalithuhuma ash-shaytan, ila watatu anakuwa ash-shaytan. Mtu ambaye atakaa na mwanamke au na mwanaume ambaye si maharimu yake kwa lengo na makusudio kwamba wao ni marafiki au ni watu ambao wanapendana, bila shaka wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, na dhulma au uasi katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia dhambi nyingi kama vile anavyoandikia thawabu nyingi wale wema. Ndugu mtazamaji, katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa tunamaliza mwezi huu, kuna baadhi ya mambo ambayo hayapendezi katika vijana wetu au hayapendezi katika dhahir ya maangalizi. Nao ni kuwa baada ya siku ya Idi, watu wakisha kusali Idi, jambo la kwanza ambalo wanakwenda kulitafuta ni kutafuta uraibu wao ambao ni kinyume cha sheria. Mtu anakuwa Ramadhani mzima hajatumia uraibu, Ramadhani mzima ye amekuwa msafi, lakini kwa kuwa hata hajamaliza masaa 24 baada ya kuswali salatul Eid, jambo la kwanza anakwenda katika maduka na masoko ambapo panauzwa vileo au wanauza uraibu. Uraibu ule ambao kisheria haifai, kimaadili haifai, kidini haifai, na ubaya zaidi ni kuwa katika siku ya Idi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema likulli qaumin idan wa hadha iduna. Vile vile ndugu mtazamaji, ukiangalia haya usubuhi ambayo yanakwenda kinyume cha sheria, basi yaangalie ya jioni. Jioni mabanati watatoka bila hijab, mabanati vichwa wazi, wamejipamba wazuri, Lakini wamejipaka manukato, nguo zao hazifanani na jana walivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Jana walikuwa wachaji Mungu, jana walikuwa na khushu' na taa. Leo kwa sababu ni Idi, utaona kwamba hijabu imetupwa, utaona kwamba watu wamejipaka manukato, vifua wazi, vichwa wazi, wamevaa suruali za kuwabana na nguo za kuwabana, kinyume cha sheria. Iko wapi bubui lako la jana? Iko wapi Qur'ani yako ya jana? Iko wapi tasbihi yako ya jana? Iko wapi qiyamu leili yako? Leo siku ya Idi zote umezitupa, unangojea mpaka mwaka ujao. Ewe ndugu yangu, unapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi, ujue aliyekukataza, aliyekuamrisha jana katika siku ya Ramadhan na aliyekukataza leo baada ya mwezi wa Ramadhani ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haifai watu nyakati za usiku kukesha kwa sababu ya kusherekea Idi. Idi yetu haina Idi rege, wala haina Idi disco, wala haina Idi chakacha, wala haina Idi tarabu. Hizi zote ni katika amal za ashaitan, kwa sababu kumbuka kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituhadithia siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan shetani amefungwa, na siku ya mwisho ya kwanza ya Shawwal shetani amefunguliwa. Utakapomwona mtu ametupa hijabu yake, utakapomwona anatumia uraibu au anakata venye kukatwa katika uraibu ambao Waislamu wanasifika kwa tabia hizi ambazo ni kinyume cha maadili yetu, au ukimwona mtu ameacha hijabu yake, ujue shetani amefunguliwa na yeye ameshikwa mkono na shetani, na hapo itakuwa Ramadhani yake haikumsaidia lolote. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, dhambi zote ambazo umefutiwa katika mwezi wa Ramadhani unaanza tena katika mwezi wa Shawwal. Tujihadhari, tujihadhari na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akikasirika Mwenyezi Mungu sisi tutakuwa katika hali mbaya. Ndugu mtazamaji, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na jamii yetu hadi kipindi kitakachofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.